Ujio wa Boyeli Mkongomani yule utakuja kuwa mwarobaini kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga.
Ndio, italeta impact katika safu ya ushambuliaji wa Yanga. Kwa sababu gani? Kwamba Prince Dube msimu uliopita alipokuja Yanga tulikuwa na matumaini makubwa sana, lakini ye mwenyewe akuwa makini, sababu nafasi kazipata nyingi sana, kashindwa kuzitumia. Na upande wa Yanga ina washambuliaji ambao wanajua kutengeneza, striker ni kazi kwako kufunga, lakini Dube alishindwa kufanya hivyo. Lakini kwa ujio wa Boyeli kumuona mechi moja tu, nilimuona jinsi anavyokaa kwenye position, anakaa kwenye nafasi, anajua kutumia, na hisi Yanga wamepata kitu na italeta impact katika mechi za Yanga. Mpira uko hivi, unaweza ukatoka ligi ya South Africa ukaperform sana au ukawa hujaperform, lakini ukija Tanzania inategemea na aina ya timu unayokutana nayo na wachezaji wanaokuzunguka. Labda wachezaji wa Yanga watakuzunguka vizuri au wakashindwa kukuofa. Yaani mpira inategemea na jinsi combination ya timu ilivyo, unaweza ukafanya vizuri au ukafanya vibaya.
Ni upi?
Cha kwanza, Boyeli sio muoga. Boyeli ni striker mwenye nguvu, anaweza akapambana na mabeki, anaingia sehemu ambazo hatarishi, nimeona. Yaani mtu ambaye hakai kwenye nafasi, yeye anapambana, ni mpambanaji, ni striker mpambanaji. Tofauti na Prince Dube, Dube sio mpambanaji. Dube ni mtu ambaye anataka kwenye nafasi afunge magoli rahisi. Ila Boyeli ni mtu ambaye anaingia sehemu hatarishi, ni tuseme ni striker force. Kwa hiyo ni kitu ni striker ambaye tunamhitaji sana katika timu ya Yanga, sababu Yanga tuna wachezaji wengi sana wa nafasi, lakini tunakosa mtu ambaye anaweza kujiriski sehemu ya final touch. Kwa hiyo Boyeli ni mtu ambaye tumepata mtu sahihi.
Ongezeko la Boyeli.
Faida ya Mzize, yule Mzize ni multipurpose. Mzize anaenda anacheza popote, anaweza akacheza wingi ya kulia, wingi ya kushoto, inside 10, akacheza namba 9. Kwa hiyo Mzize tu amekaa kama kiraka. Kwa hiyo tulikosa striker. Sasa mtazamo kwa mechi anacheza Yanga, Mzize akiwa namba 9, asilimia kubwa anapenda kutokea pembeni, anakimbia sehemu ya tukio. Lakini kwa Boyeli ni striker ambaye ni yani striker namba 9 asilia ambaye anakaa sehemu husika. Na ndio Yanga tulikuwa tunakosa kitu kama hicho hapo. Mastrika tulikuwa tunatumia wengi mawinga ndio anakuwa kama namba 10, mara Pacome, mara si Aziz Ki, mara si nini. Yaani tulikuwa hatuna namba 9 asilia, lakini kwa huyu Boyeli ni striker ambaye anakaa kwenye njia, kwenye eneo sahihi, anacheza na zone yake namba 9. Kwa hiyo tumepata mtu ambaye sahihi kwa timu yetu ya Yanga. Mzize ajifunze. Mzize bado ndio ni mchanga katika mpira. Nafikiri kila siku ana improve, anabadilika. Na ili uwe mchezaji mzuri lazima ujifunze kwa watu ambao ni professional. Umeona? Anatakiwa kuna mambo mengi ya kujifunza. Aone jinsi ya kutumia nafasi, upambanaji, japokuwa Mzize naye vitu vyote anakuofa, lakini bado anatakiwa tu ni experience tu ambayo anapungua. Lakini Boyeli ni mchezaji experience katika mpira Boyeli wa Afrika. Boyeli ni experience, Mzize ni mchanga. Kwa hiyo kuna vitu anatakiwa tu atajifunza na atabadilika na atakuwa sawa tu. Lakini tunategemea kuwa ni mchezaji hatari sana wa Tanzania kwa miaka ya baadaye Mzize. Kwa nafsi yangu kama mimi nafasi aliyopata Mzize atakuwa angeondoka, angeenda katafuta changamoto nyingine. Mzize anataka ajitangaze kimataifa. Na unajua maisha ya mpira bwana, kuna leo unakuwa uko vizuri, kesho unabadilika. Yaani maisha ya mpira huwa yanabadilika. Leo unaweza kuwa uko perform sana, lakini msimu unaokuja ukayumba, kwa biashara yako ikashuka thamani, ikashuka thamani. Jinsi unapopata, unapokuwa quality na wanakuja watu kabisa, wanakuja wanaweka mzigo, ni muda wa kuondoka, ni kuendeleza maisha mengine. Kwa mimi kwa upande wangu, yani sijafurahia kubakia, lakini kwa maslahi ya Yanga, kwa maslahi ya Yanga na target yetu Yanga tunamhitaji Mzize, lakini kwa ajili ya maisha ya mtu itakiwa angeenda tu akaenda kutafuta changamoto nyingine. Kwa upande wa target ya Yanga, Mzize ni muhimu kubaki kwa sababu Yanga na mikakati mikubwa sana ya mashindano ya kimataifa, na uwezo ukiondoka ukianza kuuza watu wakati bado una target yako inakuwa ni ngumu sana. Lakini kwa upande wa maisha na mengineyo, yule dogo atakiwa pale aenda katengeneze maisha yake mengine. Lakini kwa upande wa target kwa sisi Yanga, kubaki kwake sisi tunafarijika. Lakini kwa upande wa pili mambo ya maisha, taka mtu mwachie kwa sababu amepitia changamoto nyingi, mzee akapata dodo bila ondoke bana kale maisha.